Salim Fatuma ni wasimamizi katika maduka ya dawa hapa mjini. Wanasema kuwa si bora mtu ambaye hajaathirika na virusi vya korona kuvalia barakoa, kwani ni mtu mwenye virusi tu ndiye anastahili kuvalia ili kuzuia maambukizi zaidi.
Watu wanataka wavae masks, wengine wavae gloves, wengine wajisanitize na sanitizers. Lakini muhimu ni kuwa watu wasikusanyike pamoja wakiwa wengi. Pili, kusalimiana pia kunaeneza coronavirus. Tatu, kushika uso, kushika macho, kushika midomo pia inaeneza coronavirus. Kuvaa masks, haisemekani kila mtu anatakana avae mask. Kuvaa mask ina kuprotect wewe na yule ambaye yuko already infected. Mimi navaa kwa sababu nakutana na wagonjwa wengi hapa, na wengine huwa wanakohoa, wengine wanapiga chafya. Najiprotect mimi kwa sababu zile matone tone ya mate yasije yakaniingia katika uso wangu wala mdomo wangu wala kwenye pua yangu.
Yeye huvalia barakoa kwa sababu anawahudumia watu wengi, huku akisisitiza na kusema kuwa ni lazima wateja wote wapate kusafisha mikono yao kupitia viyeyuzi.
Hivi vitu vinaitwa sanitizer, zinasaidia kwa sababu ni alcohol based, na hiyo huwa inaua virusi vya coronavirus ambazo mtu atakuwa amevishika viko mkononi mwake kama anavyo. Ni katika hali ya kujiprotect, lakini la muhimu zaidi ni kuwa kama tutaweza kuosha mikono yetu kila mara na sabuni kwa maji ambayo yanatiririka, itakuwa tunajiprotect sote.
Wanaotegemea biashara kutoka nchi jirani wanalalamikia vikali kuzorota kwa biashara yao humu nchini. Sani Matano, Magharibi Wikendi, kaunti ya Bungoma.